Na jukumu letu kubwa sana kama board ni kuwatizama ndugu zetu wale ambao wako magerezani huko, ambao wamehukumiwa kutokana na makosa mbalimbali, lakini bado sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawapa fursa ya kuweza kunufaika katika utaratibu huu wa parole, kwa kuwa wamekuwa wametumikia kifungo chao kwa muda fulani ndani ya gereza. Kwa hiyo ule muda mwingine uliosalia wanaweza wakautumia kule uraiani katika mazingira tofauti, wakaweza kunufaika na family zao na jamaa zao kama sheria inavyotamka. Ndugu wanahabari, kikao hiki kilikuwa kina jumla ya niseme kwamba majalada au cases za wafungwa 132. Jumla ilikuwa 132 katika kikao hiki cha bodi ya 52, na katika hao 132 bodi hii imetizama kwa umakini sana, imekwenda katika undani wa kuona kama vigezo vimekidhi kwa hao ambao tunawafikiria, tunawatizama, kama taratibu zote zimefuatwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zote ambazo zipo. Na tumeona katika hao 132 tumeweza kutoa maamuzi kwamba 118 wanastahiki kunufaika na utaratibu huu. Lakini bado niseme kwamba huo ni uamuzi wa board na ni bado majalada hayatakwenda kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ambaye ana uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo bado atatizama hizo ambazo majalada tuliyopendekeza 132, lakini pia na hao ambao wamepata na hao ambao tumesema kwamba wasipate, ambao wako 14, yako wa kesi 14, majalada 14 ambayo tumeona kwamba hayakidhi vigezo. Lakini yote kwa ujumla wake tunakwenda kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ambaye atafanya uamuzi wa mwisho. Lakini kwa faida ya wanahabari, lakini na kuhabarisha ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla ni kwamba katika 132 bodi hii kwa kutumia uzoefu, uelewa na sheria wameweza kusema kwamba 118 wanastahiki na wanakwenda kwa mujibu wa vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo watu ambao wafungwa ambao hawakuweza kunufaika kwa sasa hivi ni 14. Ninaomba nichukue fursa hii niwashukuru sana wajumbe wa bodi kwa kazi nzuri ambao wameifanya na kwa umakini, kwa sababu hii ni haki ya hao ambao wako magerezani. Lakini mfahamu pia kwamba haya masuala hayaanzii kwetu, ni kama yanakuja kuishia kwetu, yanaanzia toka mikoani kule, na kuna bodi za mikoa. Kila mkoa wa Tanzania una bodi yake, na kila bodi inayatazama haya. Ikitoka pale yanakuja taifa, kuna secretariat ya taifa inayatazama pia, inayachambua, na ikitoka pale ndio inakuja katika bodi yetu hii taifa, na yenyewe inayatazama, inayachambua na inakuja na mapendekezo ambayo bado yanakwenda ngazi ya mwisho niseme, ambayo ni ya waziri, ili kwa hiyo ndugu zetu waweze kunufaika na huu utaratibu wa parole.
Jumla ya wafungwa 132, ambapo wafungwa 118 bodi imeona wanakidhi vigezo vya kunufaika na utaratibu wa parole na wafungwa 14 hawakidhi vigezo. Hata hivyo, mapendekezo haya yatawasilishwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa ajili ya hatua zaidi, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya mwisho ya kutoa kibali cha wafungwa kunufaika kwa utaratibu wa parole au la. Na kimsingi utaratibu wa parole ni utaratibu ambao umekuwa na manufaa makubwa sana ndani ya Jeshi la Magereza, lakini pia taifa kwa ujumla. Utaratibu huu unatoa fursa ya wafungwa kwenda kutumikia sehemu ya kifungo wakiwa kwenye jamii.
Na faida kubwa ambazo zinapatikana kwa utaratibu huu, kwanza, mfungwa anapata fursa ya kuungana na jamii na familia na watoto, ndugu zake. Lakini kubwa zaidi ni utaratibu ambao unatoa fursa kuishirikisha jamii katika jukumu la msingi la urekebishaji. Kwa kipindi chote ambacho anakuwa nje kwa utaratibu wa parole, bado anahesabika kuwa ni mfungwa, lakini yuko kwenye jamii anaendesha shughuli zake. Kwa anapata fursa ya kuihudumia jamii kwa maana ya familia, lakini pia jamii inakuwa karibu naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwenye jukumu la kumrekebisha mfungwa ili asiweze kurudia kutenda makosa. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii, nitoe rai kwa wananchi, tushirikiane katika hili kuwapokea wafungwa ambao wanatoka magerezani kwa utaratibu wa parole au utaratibu mwingine wowote, kwa kuwa wanakuwa wamejirekebisha, na wapewe ushirikiano ili mwisho wa siku waweze kuendesha maisha yao, watii sheria na wasirudie kutenda makosa. Na kwa kufanya hivyo tu tutaifanya jamii iwe salama na kuendelea kutekeleza majukumu ya msingi ya kiuchumi na majukumu mengineyo, na hii yote ni kwa maslahi ya jamii yenyewe na maslahi ya taifa kwa ujumla. Asanteni. Utaratibu wa parole umewekwa kwa mujibu wa sheria, na hii sheria imeainisha vigezo ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ili mfungwa aweze kunufaika na utaratibu wa parole. Sheria hii imeainisha baadhi ya makosa ambayo mfungwa alihukumiwa ambayo kimsingi yanaweza yakatazamwa na mfungwa husika akanufaika na utaratibu wa parole. Lakini pia tunaangalia urefu wa kifungo, lakini pia tabia na mwenendo gerezani. Lakini zaidi huwa tunarudi kwenye jamii kuangalia, je, jamii iko tayari kumpokea? Waathirika wako tayari kumpokea? Haya yote yanazingatiwa wakati tunamjadili mfungwa ili aweze kupendekezwa kwa utaratibu wa parole. Kwa hiyo vigezo vyote vipo kwa mujibu wa sheria, na wakati tunamjadili lazima tuzingatie vigezo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria ili kutoa mapendekezo kwa mamlaka husika ya aidha mfungwa kuachiliwa kwa utaratibu wa parole au la.